Edward alikuwa anachukia umaskini na alisema nachukia sana umaskini. Maana kuchukia umaskini sio kuwa chawa. Maana kuchukia umaskini ni kufanya kazi kwa bidii. Maana kuchukia maskini ni kuwa na maarifa kichwani. Maana kuchukia maskini ni kupambana ili tufike. Lakini vile vile mzee Sokoine, mzee Lowassa lazima tumshukuru. Tumshukuru kwa namna moja ama nyingine. Kipindi Edward alivyotoka Chama cha Mapinduzi kwenda chama pinzani, muamko wa kisiasa ulikuwa mkubwa mno. Ulivyokuwa mkubwa, hata wasanii wengine walipata ajira, kwa sababu tuligawanyika katika makundi. Wengine walikuwa wasanii wa Edward na wengine wakawa wasanii wa Chama cha Mapinduzi. Tukafanya kazi kwa ustawi na utashi mkubwa, na unaona tulikuwa kuna ushindani, maana huwezi kukimbia tu peke yako, lazima kuwe na mtu anayefanyaje, anayekukimbiza. Kwa hiyo sisi lazima tumshukuru Edward, cha kwanza kwa utashi wake, cha pili kwa yale aliyoyafanya mema katika taifa hili. Edward ni mfano wa kuigwa. Akiongea kauli yake ni maridhawa, una hamu ya kumsikiliza. Kuna mwanasiasa akiongea unakuwa una hamu ya kufanyaje? Kumsikiliza. Ndio Edward. Niwaombe wasanii wote, huu sio muda wa kwenda kupiga picha tu sehemu ya kufanyaje, ya kusaini. Huu ni muda sasa wa kwenda kumzika kiongozi wetu, rafiki yetu, baba yetu, kaka yetu Edward Lowassa. Sije tu hapa ukaja ukapiga piga picha hapa, mradi umeonekana ukaondoka. Twendeni Monduli, mzikaji tutakutana Monduli. Namba moja. Namba mbili, tuipe support familia. Tushikamane na tukubaliane jambo moja. Tuige mazuri aliyoyafanya Edward Lowassa Ngoyai. Lakini lingine kubwa zaidi, msiba sio sehemu ya kujimwambafai. Sehemu ya msiba ni sehemu ya huzuni, kuondokewa na ndugu yetu. Kwa hiyo hapa sio sehemu ya maonyesho. Kama unataka maonyesho, subiri huko Mustafa Sanali akifanya. Lakini hapa ni sehemu ambayo lazima tukubaliane, tumekuja kuzika. Na niwaombe wasanii, kipindi hiki wasanii wote maarufu, nani kama unajiona maarufu, maana maarufu Yesu tu. Kama unajiona maarufu nini, kipindi hiki sio kipindi cha kutrend. Niwaombe, sio kipindi cha kufanya vitu vya hovyo hovyo. Kipindi hiki ni kipindi tumempoteza kiongozi, kaka yetu, baba yetu, rafiki yetu Edward Ngoyai Lowassa. Basi hata huko kwenye mitandao ni kipindi cha kuonyesha kwamba tunaungana na Watanzania wenzetu kumsindikiza baba. Sio kipindi cha kutrendi. Na mimi nadhani mtu akifanya trending ya hovyo hovyo tumuignore, huyo sio Mtanzania. Watanzania halisi ni wale ambao tunakubaliana kwamba tumeondokewa na kiongozi wetu, na hii ndio jadi yetu. Kwa hiyo niombe, kipindi hiki ni kipindi cha huzuni. Kipindi hiki tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wote kuhakikisha tunaenda kumstiri baba yetu Edward Ngoyai Lowassa. Nimemaliza.
Kwa wale ambao wasanii ambao hawajajitokeza kabisa kuja kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho, unawaambia nini?
Kama kuna msanii hajajitokeza kuja salamu za mwisho, huyo yeye hafi. Wala hawezi kuja kupata matatizo, huyo hafi. Sababu sifa moja ya star ni kujumuika na watu wanaokufanya wewe kuwa nani? Star. Hey, sasa kuna watu wanaona kama wakija hapa hivi watashusha hadhi yao, wenyewe hadhi yao ni kwenye masteji tu. Hao ni kwa ignore. Umeshanielewa? Waswahili, mashehe na mapadri wanasema kuzika ni ibada. Kuzika ni ibada. Kwa hiyo kama wewe unaona kwamba huwezi kuja hapa na siku moja na wewe atakutokea. Make misiba yote ya wasanii huonekani, ya majirani huonekani, ya viongozi huonekani. Kuzika ni ibada, shekhe naye atamtokea. Sijataja mtu hapa.